Unapokuja kwanza nilikuwa okay, sababu nilikuwa na
Eh, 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 umate umate upo.
Sio tu sio matemate, alikuwa mmoja.
Ah, okay.
Umeona bana?
Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unasherehekea vizuri bila kwele yoyote.
Yes.
Maanake yuko mwenyewe.
Ikawa usiku ikawa mchana.
Familia ikakua.
Ah, huku miaka ikaenda, miaka ikaenda, ilipokwenda bahati nzuri,
Ehe. Eh. Ehe. Masudi, jibu lako
bahati nzuri sasa, Bahati nzuri,
refu sana. Ehe.
ukaniingia upako wa kiimani,
Ehe.
sawa.
Okay.
Upako wa kiimani uliponiingia, nikaitazama tena Valentine, nikasema, What is this?"
Ukaivuta namna hiyo. Ehe.
Umeelewa eh?
Ehe.
Nikamwambia hii sio kitu yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahaba yako siku zote, sawa, bila kuivunjia heshima hiyo Valentine yenyewe. Ni kwamba sasa unatengenezea tafsiri, na hizo tafsiri unazotengeneza mwanangu ni kama scapegoat, mlango wa kutokea. Mambo gani haya? Yaani mambo gani? Umetoka wapi? Tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo kimsingi nikajikuta si sherekei, sawa, yani haina, unaiondoa umuhimu. Na unajua sasa mimi nakufundisha kitu kimoja mjomba, hii tunaongea siri mimi na wewe.
Ehe.
Wewe ndio dereva, wewe ndio unapanga, wewe ndio unatengeneza mwelekeo.
Eh. Ehe.
Ukijitela,
Eh, umekwisha.
sawa, ukijitela umekwisha.
Kwa hiyo wewe hiyo umeanza mwaka huu au tangu miaka hiyo una utaratibu wa Valentine?
Miaka mingi. Yes.
Haya, sasa Valentine yenyewe inakuwa kubwa na shida sasa hivi ni social media. Na najua shemeji zangu wanapita pita social media. Unafanyaje hiyo pressure kwa mfano hapa juzi kati umefanyaje? Yaani unajikausha au ulipotea?
Yani rafiki yangu, yani hata sio issue ya kujikausha, ni watu unajua kujielewa, umenipata? Alafu yani sijui nizungumze neno gani ili uweze kunielewa. Yani hakukuwa na, umenielewa?
Na jambo. Hamna manunguniko, manunguniko hamna.
Ehe, ya nini? Yani kwa sababu sio issue. Sasa bro, kama birthday tu, hivyo vitu hamna.
Umeanzia kwanza kwenye historia.
Kuna dada mmoja niliona video yake leo, nimeiona ameandika hivi, watu wenye maono makubwa hawako romantic.
Kikorofi hiyo.
Kwanza katusaidia sana. Kwanza sisi tunajiingiza kwenye maono makubwa, tunajiuliza kwanza wenye maono makubwa ni watu gani?
Akawataja pale
Na mtu hakuwataja. Na mtu mwenye maono makubwa si za mtu yote anaweza kuwa na maono makubwa, kwa sababu whether yameshaanza kuonekana au yapo kichwani, sisi hatuwezi kujua, lakini tabia zako tutazijua.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni mijitu fulani hivi ambayo yani
Kuna namna fulani haiko romantic. Kuna wanasema KP. Sasa uzuri kwa sababu una uzoefu. Mimi najua naokotaga kwako. Wewe unajua. Na mimi naokota kwako nikiwa najipanga kuelekea huko.
Okota. Okota mdogo wangu.
Ehe, kwenye wanasema wanawake kwa asili. Anataka muda wako, anataka fedha yako. Anataka attention yako. Wewe unavyoamini KP kwa uzoefu wako wa mahusiano mpaka leo, unaamini kuna mwanaume ambaye anaweza akaachieve hivi vitu vyote vitatu? Na hiyo umenipa baada ya kuzungumzia issue ya success.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Hayupo.
Haiwezekani.
Hayupo, wewe unaamini hiyo haiwezekani?
Haiwezekani.
Wanawake wenyewe wanasema inawezekana.
Ah, wanajua kama haiwezekani.
Eti tunajifanyisha.
Wanajua kama haiwezekani na wanajua kabisa nikiambiwa nichague kati ya kutoa time na kutafuta hela, mimi naenda kutafuta hela.
KP, haiwezekani mwanaume akawa romantic, akawa na attention kwa mpenzi wake, sio?
Alafu akawa na mihela.
Alafu akawa na mihela.
Hiyo mihela anaitoa wapi? Labda awe mwizi. Yaani hata mwizi. Yaani hiyo mihela labda kuna sehemu anaichukua tu haifanyii kazi, hatumii akili kuifikiria kuitafuta.
Ukitumia akili nini kinacho unapoteza nini kwenye hivyo vitatu?
Kwanza kwa sababu muda, unajua ngoja nikwambie sasa. Unajua hizi saa za dunia ni zile zile 24.
Ndio hiyo hiyo.
Sawa.
Ehe.
12 giza, 12 nyeupe. Sawa.
Hakuna mtu ambaye labda yeye ana masaa 72 ya kutwa, kwamba jua lile kutoka mwanzo mpaka linazama kuna 70, 72 hours, kwamba ana zaidi.
Kwamba ana zaidi, Ni hayo hayo.
Umeona? Kwa matokeo yake ni kwamba time mpaka kutengeneza michakato ya kuitengeneza fedha, brother, da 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 da. Alafu asikwambie mtu, kuchoka akili ni kitu kigumu kibaya sana kuliko mwili.
Wenyewe wana neno lao moja KP, wanaita emotionally present.
What is emotionally presence?
Uwe pale.
Emotionally. Mi mwenyewe sipo, nitakwambia nipo, I'm there. Huwezi kuniona, emotions zinaonekana.
Natamani tungekuwa na binti hapa.
Nipo, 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 nipo.
Aje atusaidie.
Unaambia nipo.
Kwa KP haiwezekani.
Haiwezi, yani sizungumzi kwa sababu nimeona watu wanajibu hivyo. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni hustler. Mimi ni hustler na sijaanza leo kuhustle. Kwa hiyo naelewa na hatujifanyishi. Yani ile wanaoitaka ile wao kabisa, baby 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 nini, ngumu sana mshikaji wangu.
Inabidi uwe mwanaume wa aina gani ili uweze hiyo kuitoa?
Lazima uweze kutoa,
Yani kuwa na hiyo wanaoita, yani hiyo time yao ambao wanaitaka hiyo ambayo
inabidi uwe Mario,
usiwe hustler.
Ulelewe, yani yule awe anakuhudumia wewe.
Kwa mahustler ile hawawezi KP ile unaniambia.
Yani mimi nakwambia kutoka kwenye experience, sio kwamba nimesoma sehemu. Mimi nakwambia kutoka kwenye experience, unakuwa yani unakuwa mkaksi, yani unakuwa kama kuna ganzi fulani. Sio kwamba you don't love, sio kwamba you don't know how to love, ila yani kwa sababu moja kubwa, unajua sometimes tunapata shida sana na tafsiri ya what is the language of love. Sawa, lugha ya mapenzi ni nini? Watu wanapata tabu sana kuidefine, yani ili uone unapendwa,
Unatazama nini?
Unatazama nini? Umeelewa?
Lugha ya mapenzi ya Masudi Kipanya ni ipi?
Lugha ya mapenzi. Asante, asante, asante sana. Kwanza umeuliza swali zuri sana.
Sema asante mtangazaji kwa swali lako zuri.
Asante mtangazaji, umeuliza swali zuri sana. Siza, lugha ya mapenzi kwa Masoud Kipanya na watu wanaofanana na Masoud Kipanya, maanake tuko kundi letu, umeelewa?
Ehe. Na chama chenu.
Ni kwa sababu mwanaume Siza ni provider, ni protector. You understand?
Provider na protector.
Mwanaume ni provider na protector.
Manake ni mtu ambaye
Ni anayetoa, anatoa na anatoa ulinzi.
kwa maana ya kuhudumia
Umeelewa eh? Anatoa ulinzi. Kwenye haya mambo Siza, ndio mambo mengine yote huku chini yanaingia na ndio utaiona thamani na ndio utamuona kuna t-shirt fulani hivi tumeanza kuzitoa za KP zimeandikwa "Women don't respect broke men."
Yanaingia.
Umeelewa? Yaani heshima Siza unayoitaka na adabu, bro, hizi sifa mbili hizi uwe nazo. Na nikizungumzia kuprovide, sizungumzii tu kuprovide kibilionea au kimilionea, kwa level yoyote ile, una provide.
Lakini manake Weke mambo sawa.
Whether ni maharage, nusu harage, lakini una provide. Yani kuna unaelewa vizuri eh? Na una protect na unalinda.
Sasa hiyo KP kwa wanawake wanaitafsiri kama wajibu au wanatafsiri kama lugha ya mapenzi au wanatafsiri kama wajibu? Kwa sababu wewe manake unataka kuniambia unaitafsiri kama lugha ya mapenzi, love language.
Hiyo mi kwangu ni love language. Kwa sababu gani?
Love language. Inatakiwa kutafsiriwa kama love language.
Yes, kwa sababu nikikupenda nitakulinda kabisa, nitakulinda na kukulinda maanake nitakuhami usiumbuke, usiadhirike, usidhalilike. Yaani mimi nina wajibu wa kukuhami usiumbuke, usiadhirike, usidhalilike. Maanake hiyo ni kwa marafiki zako uliokuwa nao, kwa jamii uliokuwa nayo, yaani ukionekana uonekane na hadhi. Na ninapozungumzia hadhi, narudia tena, sio hadhi ya kimilionea, yaani uwe mtu katika watu, Umenipata?
Katika watu.
Uheshimike. Kwa hiyo maanake nitakulinda Manake kinyume cha kutodhalilika ni kuheshimika.
Okay, sasa nakuuliza swali jingine, KP.
Niulize.
Nimeshasikia migogoro kadhaa ya watu ambao wapo kwenye mahusiano.
Bro, leo umeamka nani? Umeamkaje?
Si Valentine juzi juzi?
Ah, eh.
Tupo ki Valentine Valentine leo.
Twende. Twende, twende, twende.
Sawa. Wanasema kwetu nilikuwa sikosi pa kulala. Sikuwa nakosa chakula. Sikuwa nakosa chochote. Hapa nimekufuata wewe. Hiyo mara nyingi nachoona ni kwamba inatumika pale ambapo mwanaume analaumiwa kwamba hayupo.
Sikia bro.
Hayupo. Alafu akaleta hoja zako unazozisema kwamba bwana, mimi hapa nilipo, I provide, I protect.
Kwamba sijalala,
Yeye anakuambia hata huko nilipotoka, I was being provided, I was being protected.
Kule ulikuwa unakosa nini?
Anasema nilikuwa nakukosa wewe.
Tumezaliwa wote. Kuwa mkweli. Kule ulikuwa unapendwa, si ndio?
Yes.
Mapenzi ya baba yako na mama yako, au sio?
Huku nimefuata mapenzi ya mume.
Ambayo mapenzi kwako wewe ni nini? Hebu ongea kwa niaba ya wanawake.
Sasa kwao wao mara nyingi ikija hiyo issue huwa ndio hiyo anaokuambia presence, yani uwepo wako.
Presence ipi?
And you have to be there.
Presence my foot. Hivi Caesar, Hivi unakumbuka Caesar, wakati wa corona watu wengi waliachana?
Emotionally present. Kwa nini?
Kwa sababu ya kukaa pamoja Yes.
Kwa muda mrefu.
Baba, hizi kazi hii kutoka hii ni vile tu si majobless. Hii baba kutoka inasaidia.
Kwa hiyo ina faida yake pia.
Big time brother.
Du.
Space. Caesar, space ni dawa.
Okay.
Kwa sababu najua nilishai kukwambia siku moja, ili uifaidi hela inatakiwa iwe ulikuwa huna hela. Ili ukishangilia chakula. Wewe si unafungaga mdogo wangu?
Yes.
Pale time ile ambayo unafuturu pale.
Unapokuwa umeupania msosi.
Au chukulia mathalani umekaa na njaa.
Okay.
Hata kama hujafunga ile umekaa na njaa alafu msosi unakuja, unavyo enjoy.
Nasikia mate yale.
Yes, kwa hiyo missing a person ni kitu kizuri sana kwenye kumtengenezea kumpenda.
Hiyo nakubali.
Hii babu, je, kwa sisi tunafukuzwaga nyumbani. Wewe naye toka.
Hiyo
Nenda huko Mungu akuone.
Hiyo unajua nakubali kwa sababu gani KP? Mimi narudi nitumie kidogo mafaili yangu ya sheria. Narudi hata kwenye sheria ya ndoa. Unajua kuna separation na divorce ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Na ukienda kwenye historia, kwa nini hivyo vitu vyote viwili vipo kwenye huu utaratibu? Ni kwa sababu walikuwa wanasema mnaweza ukawa umekaa na mtu muda mrefu, kule kukaa na mtu kukasababisha labda mkapishana, mkavutana, mkafanya nini.
Yes.
Sasa ikitengenezwa mazingira ya nyie kuseparate, mkaachana bila kuachana rasmi kwa talaka, inawezekana ikatengeneza mazingira ya nyie kumisiana.
Mna heal. Yes.
Mkapona, mkamisiana na mkapata nafasi ya kupima kwa huyu mtu kweli kweli nampenda. Hiyo mimi nakubaliana
Na unajua sasa yule anapokuwa kule na yule anapokuwa kule, tunafikiria, tunatafakari.
Yes.
Na kuna wakati binadamu anasema lakini na mimi pale nilizidi.
Yes.
Unaona? Lakini mnapokuwa mko pamoja pale ulishindane, unakuwa unataka kuendelea, hamwezi kuelewana. Kwa hiyo space si hii watu kutoka kwenda kwenye shughuli inasaidia sana. Kuna ile unamsubiri arudi. Unajua ile?
Yes.
Unamsubiri arudi. Maana pale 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 pana hekima
Kwa hiyo unaniambia kwenye COVID watu waliachana sana.
Kuna Muulize watu watakwambia.
Okay.
Kuna watu walikuwa hawaelewani. Unaona? Na sio kwamba watu wote waliharibikiwa, lakini kuna watu walioshindwana kwa sababu gani? Kumbe kule kutokuwa pamoja kulikuwa kuna ficha vitu vingi sana. Waliofaulu Caesar ni wale ambao yale mapenzi yao unajua ni kwamba mimi yani wewe uniboi. Umenipata? Yani mimi hiyo tabia yako mimi hainichoshi, hainikeri. Kwa sababu kuna mtu Caesar hawezi kumstahimilia mtu. Kuna kitu fulani nakupenda tu kwa sababu una hiki na hiki na hiki, lakini hiki chako hiki
siwezi kukibeba.
Umeelewa eh? Kwa hiyo space ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mtu anaponiambia nataka, narudi sasa kwenye point yako. Presence. My friend, hiyo presence pia ikiwa too much inakera.
KP Unaniambia huwezi kuwa una hela
Huwezi na ukawepo moja kwa moja, yani ile ukawa upo pale, yani una muda wa kutoka, mnaenda eti mnaenda
Ngoja waje hapo chini kwenye comment utawaona.
waje, lakini nakwambia ukweli kwa sababu mimi wewe unanijuaga mimi sasa. Mimi nazungumza kutoka kwenye moyo.
Of course.
Sizungumzi kwa ajili ya kumpamba mtu au kumharibia mtu au kumkomoa mtu. Na ninacho kujibu na kujibu kile cha kwangu mimi. Naweza nisiwasemee watu wengine, ingawa kuna watu wanaweza kusema Masudu unanisemea, lakini nakwambia hasla kuhaso kwenye mazingira haya ambayo sisi tumetoka kwenye familia za kimaskini, hatukukuta mali, hatuziendelezi mali ambazo tumezikuta. Unajua kuiendeleza mali siza ni kwamba unaingia, unakaa, unaendelea.
Yes.